Samahani dada. Ila nimependa tu nikwambie tu ukweli. Unajua nilipokuwa natoka hapa kuja hivi, basi nimekutana na uwepo wako, kusema kweli.
Kweli.
Mimi nakupenda. Nilikuwa natamani sana niishi na wewe, yani niishi na wewe. Sijui naambiaje dada.
Na mimi siko na bwanangu.
Uko na bwana ila kwa tatizo lolote nikutokea.
Ah,
Kwani kuna sababu na kumpata mtu mwingine utamwambia kweli.
yes, lakini
Habari zenu jamani.
Ah, Olise.
Oi.
Njoo njoo bro kidogo. Njoo.
Eh?
Njoo kidogo bro. Samahani kidogo njoo.
Nilipokuona tu nikajua lazima utaniita ndugu yangu.
Habari yako?
Nzuri kabisa. Ah, habari. Nakuona yani mwenyewe hapo unazidisha hapa bwana.
Sasa bwana Olise, kama navyokujua tabia zako za ombea ombea.
Ndio ndugu yangu. Ah, sasa ndugu yangu hapo sasa tunaanza eh?
So ngoja. Sasa wewe ili uliona hapa, tafadhali ishi hapa hapa.
Eh. Yaani kiukweli mimi ndugu yangu we usiwe na shaka. Yaani hapa mimi hakuna mtu nini nini mwenye atasikia.
Mimi nakujua.
Hakuna.
Mimi nakujua Olise, mimi nakujua.
Ndugu yangu mimi najua unajua.
Mimi nakujua.
Hata mimi najua unajua.
Unajua ni mbea wewe.
Ah, ndugu yangu usiniharibie sifa bana.
Ile ukisema ole wako useme.
Eh. Sasa ndugu yangu umeleta mtoto mzuri basi unaniambia mimi ni mbea.
Mimi nakujua tabia zako vizuri sana kujua wewe.
Ndugu yangu fanya hivi.
Kila mtu anakujua tabia zako hapa kijijini kote nakujua kama wewe tabia zako ni hizo hizo.
Ndugu yangu hii. Nikisema.
Sawa.
Ndugu yangu mimi sisemi.
Sawa.
Niachie chai basi ndugu yangu angalau ni.
Kijiweni.
Ah?
Njoo kijiweni.
Ah, ndugu yangu pale kijiweni unajua sasa siku hizi pamekuwa pachafu kweli yani.
Wewe njoo kijiweni utapatana hapo hapo. Ama angalia mama Riziki pale utanipata hapo.
Unajua hiyo? Ah? Sawa sawa ndugu yangu.
Dada, yule kijana utafahamu tu.
kwani yule ni nani?
Ila wewe tu endelea na safari yako. Ongea simu yangu, sawa? Unaweza kutafuta siku nyingi sawa.
Ah, asante.
Sawa.
This is Cappy Music.
Wenyewe
Nani?
mimi
Karibu, mlango wazi.
nimefungwa mlango.
Karibu.
Wewe.
Ah, shemegi.
Shemeji.
Habari yako shemegi?
Nzuri si wewe?
Jambo bwana.
Ah, nashukuru Mungu mimi mzima.
Ah, bwana, karibu, mbona asubuhi?
Nakwambia leo.
Eh?
Wacha hivi hivi tu.
Nakujua shemegi. Hebu karibu kae.
Sawa.
Akujua ukija wewe mambo yako uachi wewe shemegi.
Shemeji.
Ehe.
Yaani hapa tulikupatie uhondo kweli.
Ndio shemegi.
Wa?
Eh?
Kilichotokea huko.
Haya.
Hey, afadhali ungekuwepo ukajionea na ukasikia.
Ulikoni?
Yaani leo unamjua yule jirani yako yule jirani wako wa zamani yule?
Nani huyo tena shemegi?
Yule mweupe mwenye alikuwa akifanya poti yule.
Ah, Ruth.
Kabisa huyo.
Ah, ehe.
Leo si unajua bwana yake alikuwa anasafiri.
Ehe. Eh.
Ghafla bin vu ameingia na yeye alikuwa na yule jamaa wake amekokoteni.
Eh. Shemegi umbea au shemegi?
Wewe na kweli nakwambia kulikuwa kumejaa hivi. Yaani yule jamaa amekuja pale nakwambia. Na kavaa mablingi blingi huku ni akagonga ndani. Tena mama ni mjanja yule. Kachukua viatu vya jamaa kaviweka ndani.
We!
Yaani hapo palikuwa hivi leo.
Shemegi wasema kweli?
Nakwambia leo hapo kimenuka.
Shemegi yule mama alijua hawezi acha.
Ah, yule mama ni yule mama fundi.
Kwanza mwenyewe mama msichana.
Fundi yule.
Eh?
Yaani yule fundi kaweza pale.
Eh? Mwenyewe anajifanya akajishebedua kweli yani.
Yaani unaona kagongewa ndani.
Eh? Acha.
Badala yeye atoke, jamaa linaleta sura gay.
Eh?
Zinakutana sura ngapi hizi? Mbili. Moja imekasirika, nyingine ina furaha. Yaani kinajulikana kilichotokea ndani.
Eh? We!
Mwache hivi hivi huyo mama.
Shemegi, ulitoka nini huko?
Hey, hey. Yaani hapo nakwambia asubuhi yenyewe hapo. Hivi.
Jamani dadangu.
Hakuendeki kazini nakwambia.
Eh?
Yaani mimi niache, mimi leo nimefurahi.
Shemegi ufurahi umbea wewe? Eh?
Mwanzo shemegi fanya hivi.
Eh?
Niko njaa.
Eh?
Fanya mpango basi wa kitu.
Sasa unaona shemegi, kule kuja kutoka kwako kutoka huko asubuhi nzima waja kwa watu.
Yaani shemegi kwa kweli nimekuletea uhondo.
Wewe shemegi bana wewe. Kwani umbea una malipo?
Fanyika kitu shemegi hapa.
Ah, wewe ondoka bana, mimi sina chakula hapa cha kupatia. Ondoka bana, hata ningia zangu ndani. Ondoka bana, ondoka.
Shemegi, uwe na wakati mwema.
Ah, shemegi, lakini usizoe kuja asubuhi asubuhi kwa watu bana shemegi.
Sawa, haina shida.
Eh bana, ukija kuja na taarifa.
Lakini uhondo ndo huo huo.
Uone mzuri.
Utausikia.
Sawa, nitamuona huko dada, nitacheka kweli shemegi.
Sawa?
Ah, sawa.
Sawa, ubaki. Haya, ubaki salama.
Ah, sawa shemegi.
Haya.
Ah, kwa heri.
Haya.
Haya.
Asubuhi watu umbea umbea umbea. Huyo dada naye hata sangetulia na bwanake, kwani bwanake sana pesa tu, angeomba anachotaka akapewa jamani.
Kazi sina.
Hey, kaka. Kaka
Oi,
vipi?
pia salama sana.
Nashukuru.
Za madei.
Tunashukuru Mungu. Acha
Eh, umepotea kweli yani.
sijapotea, ni hali na kazi bwana ndio imenipoteza ndugu yangu.
Kwani ndugu yangu kuna kazi gani? Mbona mimi mwenzako napata shida hivi lakini.
Sasa shida wajua ni kutafuta. Wewe kama utakaa kwa nyumba utapata wapi kazi? Kazi itakupata.
Mimi nakwambia kaka, kusema kweli, yaani nimezunguka pembe zote za dunia lakini sijapata kazi.
Eh. Leo umetoka leo?
Nimehangaika. Nimetoka kaka, lakini kazi nimekosa.
Basi nimekuja na habari mpya ndugu yangu.
Ah, nipe uondo ndugu yangu,
Kuna kazi imetokelezea
Kazi gani hiyo?
kule kwa kampuni ya Bayusufu ambayo iko Jomvu.
Eh,
Sasa imesemekana atakana vijana.
mm.
Sasa nimepata marafiki watatu na wewe nikakufiksi pale ndani.
Umfanya vizuri sana ndugu yangu yani.
Basi tufanye hivyo kesho.
Ah.
Turauke koza hata miguu imetoka huko ndo kufika hapa ndo nipite niende nyumbani.
Ah, kaka ukifanya hivyo yani nitakushukuru sana yani, maana hii hali ni ngumu mazee, lakini mimi najua Adamu ndo ameleta mambo yote. Ingekuwa sio Adamu kula lile tunda, hata watu wangeteseka kiasi hichi.
Je, na wewe ungejua ungezaliwa nani?
Ah, hata kama ndugu yangu, lakini Adamu alifanya mbaya sana yani.
Wewe mushukuru Mungu kwa kuwa Adamu alikulele tunda. Wajua Adamu alifanya vizuri, mimi naona hakufanya makosa, kwa sababu Adamu asingekula lile tunda, hata sidhani kama wewe ungekuwa sahihi tunaongea mimi na wewe.
Eh, lolote.
Sawa, kesho itabidi turauke twende zetu gereji,
Kama saa ngapi?
tutabidi tutoke by saa 12 kwa kuwa fare pia nao ni shida ndugu yangu, mpaka tung'ang'ane ndio tupate.
Haina shida, najua mimi ni haina shida ndugu yangu, usinibwage basi ndugu yangu.
Siwezi kubwaga wewe.
Sawa, mimi nakuaminia ujue.
Ah, ni sawa wewe, kesho nitakupitia vizuri.
Habari zenu ndugu zangu.
Poa poa kaka.
Mko salama?
Salama.
Ah, ndugu yangu.
Tunashukuru Mungu.
Eh?
Yaani huu mguu ulikuwa wako.
Ah, acha mambo yako wewe.
Ah, huu mguu ndani umetoka huko.
Umefukuzwa kwani?
Ulikuwa wako. Hapana ndugu yangu. Yaani mimi nimekuwa nikimtafuta sana jamaa.
Mbona nasema oh.
Yaani niko na habari zake nzuri moto moto.
Leo si ni bahati ndugu yangu, makazi
Hebu tulia,
Yaani ndugu yangu nakwambia.
nakupata hapa.
tulia, tulia, tulia tu hivyo.
Ndio.
Wewe nenda zako, mimi nitafanya vile umeniambia.
Kabisa, kabisa.
Sawa?
Ah, sawa.
Haina noma kaka, wewe nenda.
Kabisa. Ndugu yangu lakini unatokea wapi wewe? Maana wewe ni mgeni huko wewe.
Mimi nimetoka tu maeneo ya Jomvu
Wewe fanya hivi. Wewe kaka, nenda nenda nenda
Eh. Sawa
na huyu
nenda.
sawa.
rafiki yangu nimebidi nimtembelee.
Tutaonana. Sawa sawa. Tutaonana ndugu yangu.
Yote tamalizana
Hata
Ah, sawa.
nayo.
mimi Jofu nafika.
Wafika?
Nafika sana.
Ndio maana umesema kwa mguu.
Ni wa huyu.
Oh.
Eh, unatoka mbali. Lakini ni wa huyu.
Ah, sawa sawa ndugu yangu.
Sawa ndugu yangu.
Haya haya.
Safari njema.
Haya.
Hey, ndugu yangu.
Eh?
Vipi?
Shwari.
Eh, ndugu yangu.
Eh? Niambiaje? Una mazuri gani wewe?
Shemeji. Vipi shemeji yuko?
Shemegi yako katoka tu kidogo, muda si mrefu yani.
Eh. Mna hakika hayuko ndani kabisa?
Mimi mwenyewe na hakika hayuko ndani, ameenda dukani.
Yaani ndugu yangu.
Eh?
Eh? Una hakika pale kabisa kabisa, yani ni wewe peke yako, wewe ndio unajinawiri pale.
Ah, mimi mwenyewe mke wangu yani namwamini 100%. Wewe kwani mbona unataka kunitatiza tena?
Ndugu yangu, acha nikwambie sasa. Mimi mkeo leo macho mawili, macho mawili hivi.
Wewe kaka, angalia ndugu yangu, mimi nakuamini unajua, lakini sasa hivi nakuona ni kama atakuletea unafiki wewe, si ndio?
Nimemuona. Si umesema ametoka? Si umesema ametoka?
Mimi mwenyewe najua mke wangu ametoka, ameenda dukani. Wewe mbona unaniletea stori zingine?
Eh, hapo hapo dukani. Twende nikupeleke. Sasa hivi twende nikupeleke.
Ah, twende.
Eh, una mchezo nini? Ya karibu ile duka la pale.
Wapi? Twende tayari huko. Boss kuelewi.
Twende na huko. Ah, twende na huko.
Twende wapi?
Najua huniamini lakini mimi nakuhakikishia kabisa hii.
Mimi mke wangu, mimi mwenyewe mke wangu najua namwamini. Mbona wewe unataka kuniletea umbea?
Wewe mwenyewe si unanielewa? Si unajua huo mtaa wote unanielewa?
Basi twende zetu kanionyeshe, twende sahi.
Twende nikupeleke.
Mimi mwenyewe nakwambia wewe unaenda mkata mapanga huyo. Ah.
Hadi hapa mimi nitakuonesha ndugu yangu.
Nakwambia wewe nikimshika namkatakata mapanga walai.
Sasa sikiza ndugu yangu, mahali penyewe.
Ni wapi? Ni wapi?
Kwa alikuwa hapa, katoka pale akakuja hapa.
Hapa. Yuko wapi sasa? Mbona simuoni hapa?
Yaani ndugu yangu mimi unaona huu mdomo wangu.
Wacha hivyo. Yaani alikuwa hapa.
Wewe kaka, wewe ni mnafiki wewe. Yuko wapi saa hii?
Tena sikia.
Wewe umesema alikuwa hapa, mbona simuoni hapa?
Lile jijamaa lilikuwa limesimama hapa.
Yuko wapi? Mimi nataka huyo jamaa. Huyo jamaa yukoje mwanzo?
Naye amesimama hapa, anamwangalia tu.
Yukoje huyo jamaa?
Ha?
Yukoje?
Kwani humjui?
Simjui yukoje. Mimi nataka kumjua huyo jamaa yukoje.
Yule jamaa wa kuuza. Humjui yule jamaa ambaye anazungusha mkunde na mkokoteni yule?
Oh!
Eh, huyo huyo jamaa ndo ana.
Atulia hapo hapo sasa.
Tena mazee nimesikia kabisa nilikuwa hapa. Nasikia.
Tulia, tulia hivyo hivyo kaka, tulia.
Oh, mzuri. Oh, sijui nini. Akwambia ametena ndio nakwambia tu you are the only one.
Cheki. Mimi nashukuru mazee. Atanitambua na kwambia acha nifike huko nyumbani.
Si ndio?
Atanitambua.
Sawa ndugu yangu.
Haina shida. Mimi nashukuru kwa kunipatia ujumbe ndugu yangu. Sawa?
Lakini wacha nikwambie, usiwe na papara sana ya kumuuliza wewe.
Mimi mwanangu, hii ni siri yangu baina yangu mimi na wewe. Sawa?
Asante, asante ndugu yangu.
Haina no. Mimi mwenyewe nakuaminia.
Tutaonana ndugu yangu. Maisha haya mazee, maisha haya. Yaani jamaa kwa kweli, yani anachezewa live mchana pakavu. Hey, ndio maana siowi.